Tena nichukue nafasi hii kuwajulisha kuwa tuna miradi ya kimikakati. Tulianza zoezi hili mwaka wa fedha wa juzi 2017-18, mwaka wa fedha wa jana 2018-19 na mwaka huu wa fedha 2019 na 20, na tunaendelea. Tulibuni na tukapeleka andiko la mwongozo kwa waheshimiwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa serikali kuu sasa ianze kuziwezesha halmashauri miji kifedha, waibue miradi kwa kubuni miradi hiyo iwe na uelekeo wa kuwaongezea mapato, na huko mbeleni huko wajitegemee kama halmashauri miji na majiji. Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwongozo huo walikubali na kuuridhia. Kwa hiyo tumekuwa kila mara sasa tukipokea maombi nchi nzima kutoka kwenye halmashauri zote 185 hivi. Tunayachambua na kuyapitia kwa kina yanayokidhi vigezo. Serikali ilishatenga fedha zake kupitia hazina, huwa tunakuja kuingia makubaliano kwa kusaini hati ya makubaliano kama ambavyo tutafanya hivi sasa hivi. Tayari ziko halmashauri kwa mwaka wa fedha 18-19 halmashauri 17 ziliweza kufanikiwa kupata fedha hizo kiasi cha shilingi bilioni 131.5, na baadaye halmashauri 12 yenye miradi karibia 15 waliweza kupata shilingi bilioni 137 mwaka wa fedha uliopita. Mwaka huu tumetenga katika bajeti bilioni 284 zimetengwa katika bajeti. Kwa hiyo yule atakayekidhi vile vigezo tulivyoviweka na vikapitishwa anaweza akanufaika na hii hela iliyotengwa kwa mwaka wa fedha huu tulionao bilioni 284. Sasa kama nilivyosema, hatufungi milango, isipokuwa tu ni mtu maandalizi yake na ubunifu katika miradi ambayo inachochea kwanza kukusanya mapato ya serikali ya kutosha, lakini akiwa analenga kwenda kujitegemea yeye mwenyewe ili asiwe tegemezi kutoka serikali kuu. Hivyo ndivyo vigezo tunakuwezesha baadaye wana Kiswahili wanasema tusitafutane tena, yaani ujiendeleze huko, ndicho tunachofanya ili usije ukawa mzigo kwa serikali kuu. Kwa hiyo ndio maana tumevutiwa kuanza kuwa tunawawezesha. Kwa hiyo wenzetu wa mji wa Nzega wamekuja na mradi wao wa ujenzi wa stendi ya mabasi. Walileta ombi na niwapongeze, wamelileta ombi lao zaidi ya mara mbili. Tulikuwa tunalirudisha, nafikiri mbunge alikuwa mkali zaidi, ikabidi litengenezwe likafikia viwango. Na kushukuru na kukupongeza mheshimiwa mbunge. Na pia miji hii, majiji pamoja na hizi halmashauri pamoja na manispaa zinasimamiwa moja kwa moja na katibu mkuu TAMISEMI Mhandisi Nyamuhanga. Yeye ndo ana jukumu hilo. Kwa hiyo uwepo wake hapa anakuja kushuhudia kiasi hiki cha fedha, na tukikubaliana kwenye hati ya makubaliano kwamba mkurugenzi pamoja na watendaji kule watawajibika kwa namna yoyote ile kusimamia mradi na kufikia malengo ya mradi wenyewe. Kwa hiyo ndio maana wanakuwepo hapa kama ushahidi. Sasa basi, serikali ikaridhika na andiko la mji wa Nzega na ulioandaliwa na mkurugenzi, tuko naye hapa, na imeridhika na kuwaita sasa kusaini hati ya makubaliano ili iwawezeshe kujenga stendi ya mabasi itakayogharimu shilingi bilioni 4 milioni 216 laki 7 elfu 23 550. Kiasi hicho ndicho kitakachoelekezwa kwenye ujenzi wa stendi ya mabasi pale mji wa Nzega, tukitegemea kuwa kwa sababu kumekuwepo pia na kama mtakavyokuwa mnafuatilia, naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango aliwahi kutembelea miradi hii hii kwa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, akakuta kuna changamoto za hapa na pale. Tunaomba sana Kwa mji wa Nzega, na Mheshimiwa mbunge huko hapa, katibu mkuu mwenzangu, msimamie kwa karibu sana miradi hii na mingine inayoendelea. Kumekuwepo na changamoto hizo, na hivi karibuni tuliona Mheshimiwa RC mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitembelea pale Coco Beach. Design ya mradi imebadilishwa, gharama zimeongezwa, tofauti kabisa na andiko la mwanzo lililoletwa hapa na sisi tukawawezesha. Vitu kama hivi hatutapenda kuviona kwenye miradi mingine inayokuja, labda kuwe na sababu ya msingi sana, na kufanya hivyo huo umepata kibali cha hazina na si vinginevyo. Kwa hiyo tunaomba kupitia shughuli hii kuwaasa sana wenzetu wengine watakaokuja kunufaika na mkakati huu wasije kwa namna yoyote ile nyingine wakaingia kwenye mkumbo kama huo wa kuongeza gharama za miradi bila kuwasiliana na hazina au na katibu mkuu TAMISEMI kwa ujumla wake, watajikuta wanaingia kwenye matatizo. Lingine la msingi ni kuwa fedha hizi si tunaposaini hapa hati ya makubaliano alafu kesho zinaanza kuporomoka. Hapana, zina utaratibu wake siku hizi mgumu sana. We nenda kaanzishe mchakato wa kumpata mkandarasi wa ujenzi wa stendi ya mabasi, atalezi certificate zinaitwa hati za madai, azilete kwetu sisi hazina, atazipitisha kwa katibu mkuu TAMISEMI. Katibu mkuu TAMISEMI atatuletea sisi hazina, tutazihakiki kama hati za madai hayo zinakizi viwango, and then sisi ndio tutakuwa tayari kulipa. Kwa hiyo tutakuwa tunalipa kulingana na uzalishaji wa hati za madai, hatutalipa tofauti na hivyo.
Lakini nitumie nafasi ambayo nimeipata kutoa maelekezo kwa halmashauri zingine ambazo zinatekeleza miradi hii ya kimkakati kuongeza kasi katika utekelezaji wa miradi hii, na kama tulivyoambiwa tayari kuna shilingi bilioni 284 ambazo zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii. Lengo ni kuzifanya halmashauri zetu baadaye zijitegemee, kuwa tegemezi kutoka serikali kuu, kupata mapato kutoka serikali kuu, kwa kujitegemea katika utekelezaji wa miradi hii mbalimbali ya maendeleo kama ujenzi wa vituo vya afya, shule na kadhalika, lakini pia katika kutoa huduma kwa wananchi kuliko kila kitu kutoka katika serikali kuu. Najua kuna miji, kwa mfano majiji, kwa mfano najua jiji la Dodoma limeshajipanga katika majiji ambayo yanaongoza kwa mapato nchini, wenyewe wameshaanza kujipanga kuanza kujitegemea nadhani kuanzia mwaka 2021 22. Kwa hiyo nitoe wito kwa halmashauri zingine kujipanga ili ziweze kujitegemea kwa mapato, hata kama sio kwa 100%, lakini tuanze kidogo kidogo, baadaye utakuta kwamba halmashauri zote zina graduate kwa maana kutotegemea serikali kwa asilimia.